Niambia kila siku una hela. Kweli kila siku? Hebu gusa jirani yako mtikise. Mwambie kweli kila siku una hela. Mwambie acha basi mambo ya ajabu. Kila siku ikifika kodi ya lazima uende kwenye Vodafast. Hivi unakaaga wapi eti? Kama sio Vodafast atapigia ndugu zake. Kama sio ndugu zake marafiki wa karibu. Nitoe, nivushe, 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 nivushe. Kuna siku watanyamaza kimya. Na hiyo aibu lazima uiondoe. Sio lazima ndugu zako wakusaidie. Na hata kama umezaa mtoto, narudia tena, haujazalia ndugu zako, haujazalia ukoo. Hao watoto ni wa kwako, beba watoto wako. Konokono abebe begi lake. Sio wewe mzee wangu, watoto wako unakaa nao. Na nisikia vizuri, wala siogopi. Wala sitetemeki. Kwa nini ukose uwezo wa kulea hao watoto? Ukifika mahali pa kukosa uwezo, sio Mungu ameruhusu. Biblia inasema kaa chini, hesabu gharama, kwamba nina uwezo wa kulea watoto wangapi? Wawili. Hao 92 unapeleka wapi? Wazae wengi tu, hujui atakayekuja kukusaidia. Sawa. Kweli sawa. Na Mungu akusaidie. Unaweza ukaja ukamzaa Yesu bila kujua? Bila kujua. Sawa. Lakini uwe na stock. Biblia inasema mwanamke huamka asubuhi na mapema na kuwatafutia watoto wake mashavu. Ila wewe unaamka saa 4, saa 3. Mwingine ameshajinyea. Mwingine amefukuzwa shule, mwingine ameingiza mkono kwenye uji. Mwingine inabidi nifundishe familia hapa kidogo. Zamani watoto walikuwa wanakula chakula mahali pa aina yoyote. Sasa hivi unategemewa 100% Na mtoto anataka tena, siku hizi hawataki kwenda shule bila raba. Viatu vingapi? Vitatu. Uwe na changozi cha mchezo na traki tena na kofia na tai. Asante sana mama yangu. Yaani usifunge mikono, fungua mikono kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Mtu mmoja aseme piga hatua. Ukijua unakoelekea. Piga hatua. Kila anayefanikiwa alibeba maisha yake yeye mwenyewe. Usije ukategemea mtu eti kwa sababu unateseka utasaidiwa. Haipo. Mwenye bidii ndiye atakayefanikiwa. Na bidii yangu mama, usilalie mlango wazi. Changu ni changu na chako ni chako. Mimi nimeinuliwa, loga usiloge, niseme vibaya usiniseme vibaya. Bwana akisema ndio, hakuna wezae kupinga. Kazana. Kazana. Piga kelele, sema roho ya kunichelewesha. Roho ya kunichelewesha. Nazuia nisione watu, nitegemee akili yangu. Hata unaposoma Ijumaa nimefundisha mwanangu, mwanafunzi mwalimu hataki kuona akikopi mwenzake. Taki. Kwani ukopi mwenzako? Eti dada, walimu waliona nini? Tena wanaweka walinzi siku ya mtihani, mgambo ndio wanaletwa. Anza kukaa hapo hivi. Nitazame vizuri maana nakuletea mgambo sasa hivi. Simama hivi. Hivi. Mwambie jirani yako anazuiwa asifaulu kama mwenzake. Unaelewa kitu unasema? Yaani anadhibitiwa asichukue hilo jibu la huyo anayefaulu. Afaulu huyo mmoja ili hiyo shule ijulikane uwezo wake. Haipo shule inaonyesha mtoto matokeo, haipo. Na hilo kanisa linalokuambia eti ukapigane vita maisha yako yote, sio chemchemi. Kuna siku ya kutumia akili yako. Wanaangamia kukosa maarifa. Tumia hiyo akili uliopewa na Mungu, ina njia zako zote. Usiokateseke hapa Arusha ukaanza kuniambia Nimelogwa. Sasa umelogwa. Hebu mwambie jirani yako, mtu anauza ugoro. Unachukua nyota yake upeleke wapi? Hivi unajua kuna vitu vya aibu eh? Yaani mtu anauza ugoro. Eti kaka yangu ameniloga, achukue hiyo nyota ya piwa. Achukue hiyo nyota ya kuharibu mwenzako, apeleke wapi? Acha usifanye kazi. Wewe sema tu umelogwa. Wewe sema tu ni kule kwetu kuna kaka yangu ni tajiri, ametupeleka sisi Nanja. We, inaingiaje akilini dada? Mtu hata kitunguu hajui kukatakata. Eti mama mke mwenzake eti amemloga. Hata kitunguu hajui kuchinja. Kukata eh? Sio kuchinja. Kukata. Eti mimi naona hapa wananionea wivu. Shetani. Kwa sababu ndio sabufa. Huo mziki hata basi upo. Nikuonee wivu wewe na hiyo sabufa yako. Tena punguza sauti usiletee kelele mimi. Eti buku buku buku. Mungu amenionekania jamani sabufa na anatoa sadaka kanisani Jumapili jana amenunua sabufa. Mwambie jirani yako kuna kitu cha bure ndani yako. Raha jipe mwenyewe. Cha jirani yako kitakuvusha, cha kwako kina nguvu. Alafu mwangalie jirani yako, mwambie kuna kitu nakifanya. Uwe makini anayekiangalia, asikutabishe. Pigana na hicho kitu. Maana kuna mwingine anakuangalia kama vile hicho kitu hakitaka kitokee, hicho kitu kitaka kifanyike. Sikiliza, hakuna tajiri aliyevuka kwa kutiwa moyo. Kila mkurugenzi alipambana vita vikubwa sana, akatokea mkurugenzi. Mwenye nacho, sema mwenye nacho ataongezewa. Kuna siku nilimwambia Mungu anisaidie, siku mtoto wangu anaoa. Siku mtoto wangu anaoa, Mungu anisaidie. Lakini asikii. Bado hajaelewa. Apate mke ambaye hakuyashindwa maisha. Apate nani? Mke ambaye hakuyashindwa nini? Maisha. Asije akampata mke anayesema nitafia wapi. Unaelewa kitu naongea? Dada, muombe mtoto uliyembeba. Mwangalie jirani yako, mwambie kuna wamama wamejaa hivi. Wanatafuta maisha. Wanatafuta nini leo? Nikiolewa tu pap nimeulamba. Sitatafuta tena. Atajijua, atajijua. Kama alijua mimi naenda kuteseka sasa, asante Mungu nimepata wangu. Sawa. Unachokiwaza ni kizuri kabisa. Ila na taarifa yako nakwambia leo ujue mimi ndio mchungaji naongea. Kuna wanaume walipoteza mwelekeo, wanatafuta mashangazi. Yaani wanatafuta kulelewa. Wanatafuta kuishi maisha yasiyo na shida. Na yeye anasema nimeotea. Sitayumbishwa tena. Kibaka kaolewa na jambazi. Kuna mtu ananisikia tu naongea hapa? Kama una tabia hiyo unisikie. Tena unisikie vizuri, una adabu wewe. Tazame, hii inaitwa New Chem Chem. Hapa hatujaja kufuga wavivu. Tumekuja kukupa ukweli wako. Mbona ni mrembo? Mbona una nguvu? Mbona siye kuona umekuja uchi? Basi kama hujaki uchi kanisani, waza hivyo hivyo unapopambana upate vazi la kuvaa. Waza kujivalisha maisha ya heshima. Waza hicho kitu. Yaani usio kaishi kama vile ni goli muoteaji. Nikiotea goli. Na wewe utaotewa siku moja.
Lea watoto wangu.
Amen.
Nasemesha watoto wangu.
Amen.
Nasemesha hili kanisa.
Amen.
Wazo lako ndio hatima ya maisha ulio. Saidia mtoto. Nipe mkono juu hivi. Sema na washusha wote wenye mawazo ya kunidhoofisha. Sema na washusha chini. Sema mimi nasimama juu yao yani. Dada mmoja tu aliweza kusimama maskini. Makofi kwake. Haleluya. Piga kelele, sema mawazo yangu yatakuwa juu kuliko wanaowaza kuniweka chini. Naenda mwenyewe juu. Usikae na ukawaza. Sema hata kama mtu ni mzuri. Yeah. Sema usije ukawaza.
Usije ukawaza.
Kama wewe anawaza kama wewe.
Kama yeye anawaza kama wewe.
Maisha. Sikia mwanangu. Maisha. Kwenye akili unamwona anakufaa sana. Maisha yako hawazi kama unavyowaza. Na mwenyekiti, nafasi ya umeneja imetangazwa. Nafasi ya umeneja. Hiyo nafasi waliopeleka barua za kuomba kazi wanatafuta wafanyakazi wangapi? Wawili. Lakini waliopeleka ni 600. Wanaomba hiyo nafasi. Wale wote mama hawaende kukufanyia kazi, wanaomba hiyo kazi ili wakarahisishe maisha yao. Lakini ndiyo kampuni yako imebeba mpaka magari yao, imebeba mpaka maofisi yao, imebeba mpaka makampuni hao hao wanaofanya kazi na wewe, wanaenda kutoa mpaka kampuni yao pale pale. Sema ninavyowaza mimi, anayenifurahisha hawazi hivyo. Yaani huyo mtu ninayemuona atanifaa hawazi hivyo. Ni tofauti kabisa. Tena ananiwazia mabaya. Ndio maana Mungu akasema mawazo yangu sio mawazo yenu na njia zangu sio njia zenu. Maana kila mtu hapa tukimuuliza, wangapi wanampenda Yesu? Kama unampenda Yesu punga mikono namna hii. Punga mikono. Wanaopenda Yesu punga mikono. Punga mikono. Mikono, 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 mikono. Bwana akasema hamwazi hivyo. Ila mbele za watu mnanyanyua nini? Mikono. Ila mioyo yenu iko mbali nami. Yesu mchungaji. Unataka kuniambia niachane na hao watu? Paulo anasema ingetulazimu tuhame. Lakini inabidi tuwe nao tu. Inabidi tusonge mbele tu. Lakini hao watu kama si mpango wa Mungu unatakiwa uondoke. Hebu piga kelele, sema aliondoka na ufahamu wa mtoto wangu. Utaki kusema eh? Natangaza leo. Natangaza saa hii. Hatampa mawazo mengine tofauti na ile elimu. Maana ana uwezo wa kumpa huyo mtoto, anasoma lakini anacheza. Wenzake anasoma, yeye anacheza. Nini? Wazo limegeuziwa njiani. Ameenda kumpata rafiki mcheleweshaji. Funja hiyo roho.